Hello there guys, karibuni tena kwa channel yangu. Leo nilikuwa nataka tuongelele hii pandemic ambayo imeshika watu wengi, especially the youths ndo wamekuwa yani so affected na hii mambo na gambling. Gambling imekuwa yani like a pandemic, yani a lot of yani youths, especially young people, yani wamekuwa yani wameingia kwa hii mtego ya hii gambling and a lot of people yani wana waste maisha yao kwa kugamble away and everything. Yani kile mtu unapata, mtu anapata pesa, yani hawezi kaa na pesa kwa mfuko kwa sababu ana gamble and imekuwa big issue especially in Kenya and not actually in Kenya peke yake, kwa sababu hata in Africa in general saa hii imekuwa yani issue in the whole Africa, gambling as we speak, cause a lot of this gambling yani companies, yani kila siku unapata kuna kampuni mpya mpya zinakuja, kampuni mpya mpya zinatokea and different companies as in the gambling and hawa wenyezi makampuni mostly huwa hawajali ama wafikirii kuhusu maisha ya yule mtu ambaye ana gamble. Talking from yani experience, nilikuwa yani one of those people ambayo walifall kwa hii trap ya gambling and imenitake yani a long time yani kutoka kwa hii situation ya hii gambling and everything. Yani ni situation moja tricky sana and if you are not keen enough, yani kuwa mjanja enough kutoka mapema ndani ya hizi maneno, utakuwa yani trap na utawaste maisha yako very bad. And a lot of people, a lot of yani youths hawaoni hiyo mambo and hawaoni kama ni big deal, hawa wanaendelea tu na maisha yao. Unapata mtu anapata mshahara leo and siku mzima yani ana gamble away all that pesa amefanyia kazi the whole month. The following day ana hata bob akiamka asubuhi. Unapata amefanya yani the whole month pesa, yani amefanya kazi the whole month and ile kitu anapata pale, ile salary anapata pale yote ana gamble away and it's very unfortunate yani kuona vitu kama hizo. And there's a lot of people yani in Kenya now, for example, kuna yani a lot of people ukiingia kwa mtandao, yani social media, Facebook ama TikTok, unaweza ona hata kwa national televisions unaweza pata, unapata yani a lot of people wana complain kuhusu hizi gambling yani companies and the way wameharibu maisha yao, and it's not a good thing kwa sababu unapata nchi kama Kenya, yani almost let's say 70% of the people, yani especially the youth, wana gamble, yani imekuwa yani so addictive. Na sahii kuna hii nitawaje, kuna this form of gambling ambayo inaitwa Aviator. Hiyo ndo yani imekuwa yani one of the, yani ndawambiaje, yani imekuwa one of the issue, big issue sana. A lot of people wanacheza hiyo Aviator, hiyo ndege ambayo ina fly away hiyo, and a lot of people yani wamevunja ndoa yao, wameharibu maisha yao kwa sababu ya gambling. And one thing they don't realize is you can never win against the algorithm. Hawezi, you'll never, yani the house always wins. Kitu moja ambayo youths ambao Wakenya wajui ni hiyo, the house always wins no matter what you do. Unaweza shinda leo milioni, unaweza shinda kesho hata 5 million ama 10 million. Tumeona watu wangapi wameshinda, wengi sana. And a lot of people yani hawajui when to quit. Unapata msee, unapata leo do and kesho pia same same do, yani ile kitu yani imedesigniwa in a way as in unatamani more and more, more and more. Unapata leo unapata do, lakini unaona manzee, wacha niekelee hii nipate more and more, ama unadhani nikiekelea hii do ambayo nimeshinda leo naweza double my chances nipate do mob, unaona, which yani ni very tricky. The chances pale ni very low and a lot of people yani unaingia kwa hiyo mtego and unapoteza hiyo do in the process, unaona, una waste maisha yako away. A lot of yani youths yani wamekosana, yani kama uko na bibi, familia mingi na ndoa mingi zimeharibika juu ya hiyo issue. And there's a very few people, yani a very few percentage of people wanaongelelea hii maneno, wana come out yani kukubali na kusema manzee gambling imeharibu maisha yao and so on. But a lot of people Wanajificha, yani wataki watu wajue, unaogopa watu wajue, wasijue, yani familia yako isijue ama marafiki zako wasijue ile situation ambayo unapita ndani, and which is very bad ama very wrong, kwa sababu hakuna kitu mbaya kama ile inakula mtu ndani ambayo wewe unaificha. At least afadhali uongelelee and find a way, at least uongelelee and uambie watu manze ile issue uko nao na addiction ambayo uko nao, utafute namna vile yani unaweza toka ndani ya hii ngori. But a lot of people wanaficha, hawawezi sema ukweli na hakuna mtu ata admit. Juu hii gambling unaweza kuwa unaishi na mtu in the same house na usijue kitu inaendelea. The funny thing, gambling ni kama, sijui nitakwambiaje, it's not like drugs ama kitu kama pombe ama gomba, miraa ambao unaweza ona mtu akikula. Huwezi, yani hii ni tofauti. Hii unaweza pata mtu tu ako na simu yake hapo kando na you don't know hata mnaishi under the same roof, ule mtu ako pale tu kwa nyumba na wewe na ana gamble tu wewe na and wewe as a roommate ama as a family or as a colleague huwezi jua kitu inaendelea na huyu msee. Unapata day by day huyu mtu maisha yake inaanza kubadilika, ana fall into depression and mambo inakuwa ngumu kwake. And yani imekuwa yani silent yani pandemic, yani a lot of youth waongelelea hii maneno and imekuwa yani very bad kwa sababu I'm talking from experience. Yani mimi as in I've been there, I've done it and I know it. And ukikuja yani kutoka ndani ya hizi, kwa hii minyororo ama utoke kwa hii situation ya gambling and everything, utakuja kufunguka macho yani baadaye ndo utakuja kurealize yani ile ufala ulikuwa unafanya before. But right now ukiwa ndani hauwezi ona. A lot of people saa hii hata ukimwambia nini hawezi kusikiliza. Kuna hizi a lot of betting site, kuna Gamemania, kuna Betway, Betika Kenya sahii, kuna hizi SportPesa. And sahii hata ukiambia msee hii kitu itakuharibia maisha ama nini, hawezi kusikiza. That's the funny part, unaona. Alafu unapata hawa watu ndo mostly yani usiku wanapigia watu simu, unapata mtu ako so addicted na gambling. And kwanza kitu moja ambayo nimekuja kuona Kenya, kama as in wewe ni mtu kula gomba, miraa, kama wewe ni mtu kushikisha, wewe na gambling mko hapa kwa hapa. 'Cause kama umezoea kushikisha na umezoea kugamble at the same time, yani unaona hata ukikula miraa, yani hii miraa haibambi, hii miraa haileti shangwe. Lazima utafute namna, hata kama una pesa lazima utapigia mtu, ukopeshe mtu, and ndo in order tu yani tu uanze kucheza kugamble, unaona inakuwaga hivyo. Jaba na gambling ni kitu moja, zinaendanisha pamoja. And watu wengi, a lot of youths wameingia kwa hii kitu and kazi yao ni kushikisha, imeharibu maisha yao. I have a lot of friends and a lot of yani, I've seen a lot of people, hata some wako kwa serikali, wanafanya kazi kwa serikali and wameharibu maisha yao kwa sababu ya hii kitu. Juu hii kitu, one thing, as long as kama uko ndani ya hii kitu, kaa ukijua yani wewe na pesa yani hamtai kaa mahali moja na amani. Second thing, a lot of people yani wanaingia kwa kukopa, yani unaenda unakopa, unachukua deni kwa watu ama unachukua deni kwa bank and SACCOs, unaona, just in order to uanze kugamble, yani addiction inakufikisha hapo and hakuna mtu anajua kitu inaendelea juu hii kitu unakumbuka, yani it's not like addiction ambayo kila mtu anaona, ni kitu ambayo iko silent na hakuna mtu anaweza jua kitu unafanya siku hizi. Yani kitambo ilikuwa casinos hizi wamefungua manyumba, yani maduka bigi bigi ambayo watu wanaenda pale wana gamble, but siku hizi kila kitu imewekwa kwa simu, yani any moment ambao una feel kuingia yani na kugamble na nini, yani imefanywa so much easy. Unaingia tu kwa mtandao and you do it. But mi naona tu manzee, yani gava ya Kenya hata kama inaweza wafunge tu hizi makampani zote ama taxes zao ziraisiwe so high ambayo yani hawezi kaa kwa industry ya Kenya manzee, kwa sababu a lot of people, a lot of youths wanapoteza maisha yao, wengine wana fall into depression and madawa because of this thing. Imekuwa yani a very bad pandemic yani. And gava, I don't know I don't know mbona waongelele hii maneno. Inafaa yani kuwa inaongelelewa na watu wengi, yani wanafaa kuwa wakisaidiwa yani, kwa sababu there's a lot of people na need help, unaona. Kwa watu wengi sana Kenya, the youths wanapenda, yani wanatamani and wanahitaji help kwa sababu most of them wako kwa hii situation ya gambling. Gava hakuna kitu inafanya. Gava yani kazi yao wanapata tax, that's it, they don't care. And vijana wengi unapata yani in Africa, Kenya ndo inaongoza in gambling, yani watu wengi sana wana gamble in Kenya a lot in Africa. Kenya number 1, South Africa number 2, Tanzania number 3, Uganda number 4. Kenya inaongoza. And most of the celebrities hata in Kenya wako na hizi mabetting companies wameanza kufungua nowadays. Ukiangalia kwa mtandao, most of them wamefungua hizi makampuni za betting. Kuna majina tofauti tofauti ya hizi makampuni, and a lot of them kwanza mostly wana advertise. And mi naona hata si poa hivyo, kwa sababu there was a time I think even gava walisema yani celebrities wafai ku advertise mambo na gambling, and which is mi naona ni is a good idea, kwa sababu hao ndo wana encourage hao ma youths yani kuingia kwa hii situation, na hao ndo wanafaa kukataza watu, but hao ndo unapata yani wana encourage watu juu wana advertise, they are advertising it and encouraging people yani kuingia kwa hizi ma gambling site na nini, and how wajui yani the weight of the matter ambayo hizi ama the damage hizi makampuni zimecost wase wengi hapa nje, hawaoni hiyo. And mimi kwa watu yani poa gava yani ibani kitu completely. Gambling Kenya inafaa itolewe kabisa manze, imeharibu yani maisha ya watu wengi. And I'm talking yani I'm speaking from experience, yani from experience. Si kitu ambayo naongelelea tu hivyo, ni kitu ambayo I was there and I've done it and I know. And mi nashukuru Mungu manze, yani nimetoka kwa hiyo situation and alhamdulillah, yani nilikuwa wise enough kutoka ndani ya hiyo situation na Mungu na pia akanisaidia. It's not easy. Kuna watu wengi ambao wamejaribu and wanatamani kutoka kwa hiyo yani kutoka that kind of situation, and imekuwa hani hard kwao. Na kuna watu yani tu wanaumia tu in silent na hawataki kuongea na hakuna mtu yote anajua manzee. Hii message inafaa iwaendee manzee. It's never too late manzee. Toka ndani ya hii kitu. It's never good. You will never beat the algorithm. Hizi makampuni zimedesign hizi vitu, yani there's no way utashinda saa hii, kesho utapatwa tena. Maana maisha yako itakuwa yani wewe kazi yako ni kufanyia kazi hizi makampuni za Wahindi mostly. Watu wanasemaga za Wahindi hapa nje. There's no way. Yani unaambiwa the house always wins. Hakuna vile utabeat hawa jamaa. Hawa jamaa wameset hiyo algorithm. Ukikuja kuunderstand yani hii mambo na algorithm vile wameset na nini na vile sahii technology iko na artificial intelligence, there's no way yani utabeat hawa jamaa. Utawakula leo, yes, but watakuwahi pia. And ukikuja kukaa chini ndio kuja kurealize manze ile ufala ulikuwa unafanya, utakuja kuona yani umepoteza a lot of money, na that time ndo unaanza kufall kwa depression, unaona. So the earlier the better manze. Mayouths, tutokeni ndani ya hii kitu. Gambling haijawahi kuwa mzuri na haitaisaidia mtu yote. Tutoke ndani. There's no shortcut in life. Hakuna shortcut kwa maisha. Vijana wachukue jembe waende walime shamba. That's the only way. Hakuna mambo ati utaomoka tu mara moja. Trust me, hakuna.